Nataka nikwambie leo kila mtu ataona vumbi mahali hajawahi kuona. Uko tayari? Hey, uko tayari? Hakuna kuonewa tena. Oh. Hakuna kuonewa tena. Haki zako zilizofichwa watakukabidhi wenyewe. Unajua kuna vitu vimefichwa vya kwako toka ukiwa mtoto, vimefichwa tu, huoni. Huoni. Kuna upendeleo ambao unao ila hujawahi kuupata. Kuna upendeleo ambao Bwana ameweka kwa watoto wako. Kuna upendeleo ameweka kwa mume wako. Kuna upendeleo ameweka kwa mke wako. Leo vumbi litatimka. Sema, Bwana ukinipa nitakutumikia. Ukinipa ofa yoyote ambayo umeona inanifaa, nitakutumikia nayo. Ukinibadilishia kazi ianze kulipa, tutakula mimi na wewe. Tena wewe ni wa kwanza. Sauti, wewe ni wa kwanza, alafu vingine vinafuata. Nisamehe Yesu, kuna mahali nilitanguliza watu fulani, Baba sikuelewa. Baba nakurudishia namba yako. Wewe ni namba moja kwangu. Wewe ni muhimu kwangu. Wewe ni muhimu kwangu. Naomba unisamehe. Haleluya. Sikiliza, twende mstari wa 20. Sasa ni wakati wa kusoma Biblia. Na hii Biblia wakati unasoma uwe wangapi wana imani? Tusije tukasoma bure. Wangapi wana imani kwamba hili neno ni la kwao? Tutaachilia majeshi na malaika Mikael. Hebu sema malaika Mikaeli yuko kwa ajili yetu. Wangapi wanasema yuko kwa ajili yetu? Majeshi yote yako kwa ajili ya kuangalia wanadamu. Kwa maana sisi tumefanana na Mungu wetu. Alisema tumtengeneze mtu anayefanana na sisi. Wangapi wanajua anafanana na Mungu? Twende mstari wa 20. Tazama. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Wangapi wananielewa? Wangapi wanajua kuna mahali wametengenezewa? Ni wamechelewa jangwani. Nataka nikupeleke kwenye amani yako. Nataka nikupeleke kwenye uponyaji wako. Hey, waliosema amen ni wengi. Nataka nikupeleke mahali utakuta watoto wengi. Nataka nikupeleke mahali hela hizo utazimiliki na kuwa na heshima. Nataka nikupatie mausafiri. Nataka nimwage funguo. Nataka nifungue maisha yako. Wangapi wanahisi kuna mahali wamefungwa? Wangapi wanahisi wanazunguka jangwani tu hawajapata njia ya kwenda Kanaani? Nataka nikwambie, utakapopata njia ya kuelekea Kanaani, haitachukua tena miaka 40 ya mateso.
Itakuwa ni muda mfupi unaingia Kanaani, nchi ya asali. Oh, nchi ya asali. Hamjasema vizuri. Nataka kila mtu aseme naenda kulamba asali, naenda kunywa maziwa. Nataka nikwambie, unaweza kuwa hujajua asali na maziwa ni nini, usielewe kabisa. Asali na maziwa ni maisha mazuri, ni maisha ya kujiamini, ni maisha ambayo ninakutuma kama Yesu alivyotuma wanafunzi akawapa mamlaka. Walivyokwenda, walikwenda wakanyanyasa mapepo na wakarudi. Waliopiga makofi ndio hao hao. Walikwenda waliponya watu, walikwenda wakaacha maneno ya chuki ya kuchukiana, wakaponya watu. Kila aliyemwombea mtu alipona, kila aliyemwombea mtu alipona. Wakaacha lugha za wivu, wakaacha maneno ya kupasiana mabaya, wakaacha uchunguzi, wakaacha kusema Paulo wewe ulikuwa umeua watu, Paulo wewe ulikuwa mdhambi, sijui nani. Sikia, kila mtu atakuwa anabeba maono yake na jeshi litakuwa mbele yake. Kuna tabia ambayo imeingia kwenye familia yenu, tabia ya chuki, watu kuchukiana, marafiki kuchukiana, hawapendani, wanadanganyana. Hiyo tabia itapigwa kombora. Shetani atahama, atafunga virago, kwa sababu makombora ya leo vitandani, mahali wagonjwa wako, tutatuma majeshi, timu ya madaktari bingwa. Usisikie viwete wametembea, kuna madaktari bingwa wanapasua mishipa, wanaunga. Ukisikia bubu ameongea, kuna madaktari bingwa wamepasua makoo, sauti, wakafunga spika, wakafunga nini. Endelea kusoma 21.
Uisikize sauti yake.
Sikia hapo hapo, kuna koma, kuna nukta. Ujitunze mbele ya huyo mwanajeshi, usije ukawa na marinjirinji, maana yeye hana cha msalia mtume. Huyo ni mwanajeshi wa vita, huyo ni malaika wa vita ambao wakati fulani walikuwa na Daudi. Ni malaika wa tofauti, ni malaika ambaye anasema mbele kwa mbele, hakuna nyuma, mbele kwa, yani ukirudi nyuma, mwanajeshi ambaye ni mwanajeshi huwa akirudi nyuma, nini matokeo yake? Anauawa na maadui au anauawa na wenzake? Huyo malaika ni mwenzako, ukifanya kurudi nyuma itakukosti. Mwambie mwenzako itakukosti. Wangapi wameamua kutembea? Maana tunakwenda kuchokoza sehemu hatari. Tunahitaji watu walioamua. Tunakwenda kuchokoza mizimu. Hamjanielewa? Tunakwenda kuchokoza wazee hao wanaojiita wazee. Tunakwenda kuchokoza mabibi waliokufaga miaka. Tunakwenda kuchokoza watu wanaotembea usiku wakichanja watu.
Tunakwenda kupiga watu wanaolisha watu damu usiku, watu wanaoenda sherehe usiku. Tunakwenda kuchokoza network ambayo ilifungwa miaka 200 iliyopita. Kwa hiyo anawaambia jitunzeni. Twende mstari wa 21, jitunzeni tena. Wote pamoja. Wote pamoja, 1 2 3. Halo? 1 2 3, jitunzeni.
Msikie sauti yake, wala msiitie kazi zake, maana hatawasamehe makosa yenu.
Umeona? Makosa ni yale ya kuangalia nyuma. Makosa ni yale ya kuyarudia mambo ya zamani. Kosa la kuangalia nyuma litafanana na kosa la mke wa Lutu. Malaika aliyekuwepo na kina Lutu ndiye huyo. Aliambiwa usiangalie nyuma wakati tunatoka kwenye mji huu. Wakati umeamua kwenda kupigana. Wangapi wameamua? Tunakwenda kubomoa. Wakati utashika funguo, itakuwa umeshika ufunguo wa kufungua vitu vyako vyote. Unafungua nyumba, unafungua afya, unafungua watoto, unafungua everything. Unafungua amani, unafungua wakubwa. Niliwahi kusema hivi na siache kusema. Mimi katika familia yangu nimezaa rais. Naongea wala mimi siogopi kama wewe. Najua ninachokisema. Nimezaa nini? Wewe hata hujazaa mbunge. Mbona hujiamini? Unajua, ngoja nikwambie, imani ni hakika ya mambo. Jina langu ili jina hapa, simtumikii Mungu bure hapa. Hivi nikuulize swali, wewe umekuja leo kumtumikia Mungu bure? Unaelekea kwenye maono yako. Hebu kila mtu aweke mikono juu. Sema, Bwana, na mimi uzao wa tumbo langu nimezaa mfalme, nimezaa malkia. Hausemi kwa sauti, nimezaa malkia. Naongea mbele ya yule malaika, naongea mbele ya madhabahu. Madhabahu ina jeshi lote. Nimezaa wakurugenzi, wala siogopi kutaja. Shetani utakipatapata leo, nafasi utaachia mtoto wangu akae. Ikiwa Farao aliachia kiti kwa hiari, tena bila vita, bila kusukumwa, akamwachia Yusufu. Haujasema kwa ridhaa yake, kwa amani, na mimi naanzia hapo hapo, naanzia hapo hapo, nampeleka mtoto wangu kwenye kiti. Yesu nisaidie. Jeshi la mbinguni lianze kazi. Sema amen. Sisi vita vyetu si juu. Wao wanapigana kimwili, si tunachukua kiti kiroho. Hamjanielewa? Hivi nafasi yako itakuwepo kweli leo? Unavyoitika kirahisi, nafasi yako itakuwepo? Wao wanapambana kuzuia na bunduki. Vita vyetu sio hivyo. Wanapambana kupanga polisi, Sisi tumepanga jeshi, ni jeshi la Bwana, ni jeshi la Yesu. Haleluya. Wao wanakazana kuwahi kwa waganga kuzuia nafasi ya mtoto wako. Sikia nikwambie, leo itajulikana. Kofia ya mfalme itakuwa juu ya mtoto wako. Waliosema amen ndio hao hao, nyinyi msiseme. Kofia ya mfalme. Unajua wengi hawapigi makofi maana wamejikatia tamaa na watoto wao. Laiti kila siku nakuambia, hakuna mtu angeamini ningesimama mbele ya watu. Hakuna mtu angejua kama niko hivi. Wewe umemkatia mtoto wako tamaa kwa sababu ni mlevi, ni muhuni, ni mzinzi, ni mwizi, yuko kwenye magrupu ya madawa ya kulevya. Ha. Yako majeshi. Au polisi unaoona ni wakorofi. Tuna wakorofi walioko hapa ambao hujawahi kuwaona. Hawana huruma na kuzimu. Biblia inasema kwamba jitunzeni mbele ya huyo mwanajeshi, maana huyo mwanajeshi, hebu rudia tena, wote rudieni. Sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu. Ehe, twende.
Wala msimtie kasirani,
Wala usije ukaiharibu nguvu ya Mungu. Ehe, huyo malaika atafanyaje? Twende.
maana hata wasamehe makosa yenu,
Huyo malaika ukijifanya kurudi nyuma atakumaliza. Kwa maana anajua anakwenda kufanya nini. Yaani anaenda kupiga sehemu ambayo haijawahi kupigwa. Wacha niongee kabisa. Anakwenda kukutolea hela ambazo hujawahi kuzimiliki. Anakwenda kukutolea watoto ambao hujawahi kumiliki. Anasema tutateka nyara. Sio sisi tunaenda kuteka nyara. Biblia inasema kwamba walinzi wakilinda mji, Bwana asipoulinda mji, yani maana yake Bwana asipoweka jeshi lake ni kazi, walindao wanakesha bure, watapigwa. Mungu asipolinda nyumba yako, hao walinzi uliowajaza mpaka mawaya, mpaka waya ziko kwenye masikio, ni kazi bure. Weka kamera, weka kila kitu, ni kutapatapa kwa binadamu. Bwana akilinda mji, Bwana akilinda watoto wako, wanaologa wanapoteza muda. Msimtie kasirani, msirudi nyuma mlikotoka, mkaanza kutengeneza mang'ombe, mkaanza kuabudu manyoka. Wakati ukikuta mlima, mwambie Yesu nitetee. Daudi anasema wakati yuko kwenye bonde la uvuli wa mauti, Zaburi ya 23, katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Eh? Hapo ni kifo na mtu, inaitwa kifo na nani? Hapo hakuna dalili ya uponyaji. Twende, sitaogopa. Umeona anasema sitaogopa mabaya, maana jeshi lako. Hey, gongo lako. Jeshi lako lililonizunguka. Fimbo ni bunduki. Vyanifariji, maana nikikumbuka ulikonitoa, nikiangalia hii vita itaisha tu hii. Twende, twende, twende. Ehe.
Ehe.
Jituzeni mbele yake, wala mbele yake mwisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Ehe. Ha, makofi makubwa eh. Makofi makubwa eh. Jina la Mungu, jina la Yesu aliyekutangulia unakoenda, aliyebomoa unakoenda, kuchukua hela yako, kuchukua afya yako, amesema jina lake limo ndani. Walinzi wote waliokuzunguka, nataka ujihakikishe, sema nina walinzi. Wangapi wanajua wanalindwa na Mungu? Waliokuzunguka wote wana jina la nani? Sasa leo nataka nibadilishe majeshi. Wangapi wanaamini? Nabadilisha majeshi, nabadilisha roketi, nabadilisha vifaru, nabadilisha ndege za kivita ambazo zinaenda haraka. Sema neno, sema ndege zinaenda haraka kuliko. Sema neno. Wote unaotaka wabadilike. Wangapi wanataka watu wabadilike? Watu wako wabadilike. Wangapi wanataka marafiki wabadilike? Wote unaotaka wabadilike watafikiwa ndani ya nusu saa hapa. Na wakati naenda kuomba, ndege zitakuwa zikiruka kulingana na mahitaji yako. Wengine kwao ni Musoma, wengine kwao ni Singida, wengine kwao ni Moshi, wengine kwao ni hapa Arusha. Wengine watafikiwa na vifaru. Makaburi yenu ambayo huyajui hata yanaleta shida wapi. Haya majeshi. Wangapi wanajua Yesu anajua mahali umefungwa? Amini tu. Yesu aliwaambia wale dada zake na Lazaro, aminini tu na mtaona ukuu wa nani? Wa Mungu. Mtakavyoamini mtaona kaburi likiachia mtu. Amini, fahamu za watu zilizofichwa zitakwenda kuachia, na watu kanisa hili watakwenda kujiamini sana. Nikiimba hivi utanishangaa. Umebeba viwanda eh. Umebeba viwanda eh. Umebeba maono eh. Umebeba viwanda eh. Haleluya. Wangapi wamebeba viwanda? Wanajua wamebeba. Wacha kujidharau jinsi ulivyo, wewe ni mtu wa maana. Umebeba wakurugenzi, laiti ungejua, laiti ungepiga vigelegele. Umebeba wakurugenzi. Ai. Umebeba mashule, umebeba maono, umebeba mashule, umebeba maduka, umebeba heshima, heshima ni yako, umebeba viwanda, umebeba viwanda, umebeba ofisi, ofisi ni kubwa, achia itoke, amini itoke, achia itoke. Haleluya!
Unajua hujui wewe kwenye familia yenu wamekuteka kwa sababu wewe ni lulu. Utakapoachiwa leo, kwa nini umetekwa? Wewe ni madhara kuzimu, wewe ni madhara. Kwa nini shetani aliwaingilia wana wa Israeli jangwani? Anajua hawa watu ni tatizo. Ukiona umekandamizwa, ujue wewe ni tatizo. Ukija ukitoka, unawafyeka kama majani. Nataka nikwambie, kuna maneno ya walioshindwa unayo, kuna maneno mengi unayo. Wamekwambia wewe sio kitu. Sasa madhabahu inakuambia wewe ni gold, wewe ni gold, wewe ni mtu mkubwa sana. Jiamini. Utakaposhika funguo, usishike funguo kama kawaida. Shika funguo kama ndio Mungu ameongea na wewe leo. Wakati huu sasa tumalize huu mstari unaofuata hapa, alafu homework Efeso 4:29 na 30 utaenda kusoma mwenyewe, ni kuhusu huyo malaika. Twende huu mstari unaofuata 22.
22. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Oho. Sikia, anaanza vita nao leo. Ni vita ya Bwana, ni vita ya Yesu. Anakuwa adui wa wanaokutesa usiwe na amani. Anakuwa ni adui wa mtu aliyechukua jina lako. Anakuwa ni adui wa watu wanaowatesa watoto wako. Neno limezungumza, sio mimi. Ni neno la Bwana. Majeshi ya Yesu. Wangapi wanajua Yesu amezungumza hapa? Wangapi wanajua amezungumza? Utakaposhika funguo, ndipo hii funguo haiji kama funguo. Hii funguo haiji kama funguo. Hii naishika kwa sababu najua ilivyo. Haiji kama funguo. Naomba mafuta ya upako. Naomba mafuta hapa. Anasema atakuwa adui wa adui zako na wale wakutesao. Anasema 23, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako. Waliopiga makofi ndio wametanguliza. Atatangulia, atakufikisha kwenye kivuli Muamori, atakupeleka kwenye pumziko. Na Muhiti Mperizi, yani na Muhiti Mperizi, yani makabila, atakupeleka kwenye kabila Wahindu, Wanyankole, Wahaya, Wamasai. Akifika pale anakupa kibali. Atakupeleka kwa Wameru. Kila atakapokufikisha Wameru ananyamazishwa. Oh!
Yeah! Muhiti, Mperizi, Mkanaani, Muhivi, Myebusi, nami nitawakatilia karibu. Uko tayari? Uko tayari? Wangapi wanataka kumiliki vitu? Wangapi wanataka kumiliki afya? Naomba taka ndoo kidogo, hata hapa tu basi, hata hapa ni sawa tu. Naomba mafuta. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Huu ufunuo ulinipa wewe, ndani ya maono ulinipa, ni wakabidhi watu ufunguo ili wafunguke kila mahali. Jeshi lako la mbinguni Baba likawafungue kila mtu kwa udhaifu wake. Baba, wewe unajua, unawajua vema kuliko mimi, unawajua, unajua kila mtu anapitia wapi. Baba, jeshi lako, jeshi lako, jeshi lako Baba, na mimina mafuta yako ni ishara ya ushindi. Sasa njooni, chukueni funguo moja ipite hapa, nyingine ipite hapa, nyingine ipite hapa. Baba, hivi ni vitu ambavyo Bwana ulitoa kwa ajili ya kanisa. Hivi ni vitu ulinipa nikutumikie navyo. Ninakusihi sasa, kama ulivyonifungua, mfungue kila mtu akamiliki na yeye na kutawala. Ninakusihi, kamuonyeshe njia ya kupita. Tangulia mbele wewe, tangulia mbele wewe, Malaika Mikaeli, Malaika Mikaeli, tangulia mbele. Kila mtu akae tayari. Wale watumishi, wewe chukua ya upande huu, chukua ya upande huu, ndio, na mwingine upande huu, ndio. Ianze na wewe, ianze na wewe, ianze na wewe ulianza kushika, chukua. Ianze na wewe, ianze na wewe, na isikukatae. Ianze na wewe, ndio, ianze na wewe, ianze na wewe. Anza upande huu na huu, anza kuwapa, inazunguka tu. Wimbo, kila mtu awe katika maombi. Ianze na wewe, mpe mwenzako. Ianze na wewe, shika, kamata, kamata. Ianze na wewe, kamata, ifungue. Ianze na wewe, haraka haraka, jaribu kwenda haraka, jaribu kwenda, jaribu kwenda, jaribu kwenda haraka haraka. Mtu wa imani utajua ana imani kweli. Funguka, funguka. Mtu wa imani mambo yake leo yameisha. Yes. Ro pashalabosha, ro shalabosha. Sante Yesu. Haraka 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 haraka, twende haraka. Thank you Jesus. Kaa tayari, kaa tayari kwenye maombi. Acha kuangalia. Kaa tayari, tengeneza imani. Yes. Ro shalarobosha. Ro bashandalam. Yes, haraka haraka. Haraka haraka, naomba mwende haraka haraka. Haraka haraka, ongeza speed. Ongeza speed, ongeza speed. Shikisha, shikisha. Ongeza, funguka. Yes. Piriribo sandarabosha. Yes. Haraka haraka, jaribu kwenda haraka. Ongeza spidi. Yes. Wahudumu wasaidieni watu walioanguka. Yes, saidieni watu. Funguka. Funguka. Fungua ofisi mpya. Yes, yes, yes. Yes. Fungua. Yes, fungua ndoa yako. Boraba shandarabos. Wahudumu wasaidieni watu haraka haraka. Yes, nguvu za Mungu zinatembea. Nguvu za Mungu zinatembea. Holy Spirit. Yoraba shayandaba. Rei shalaboshaba. O rabo santarabo. Yes. Funguka. Funguka eneo la imani. Funguka eneo la imani. O raba shandarabosha. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako.
Leo ni siku yako. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, usikae kawaida. Waliokwisha shika, waliokwisha shika. Yes, yes, yes. Kamata. Ho, ho, ho. Na kuhamishia maono. Nafungua maono yako, nafungua maono yako, nafungua eneo la maono yako lianze kufanya kazi. Thank you Jesus. Nafungua nyumba, nafungua kiwanja. Oh, shalabo shalabo. Yes, tembea, tembea, tembea. Kaa tayari, kaa tayari. Aliye tayari lazima afunguke. Aliye na kushika miguu, nashika miguu yako, huwezi kimbia humu ndani, huwezi kimbia humu ndani, huwezi. Hakuna mtu ataweza kimbia humu ndani. Nina jeshi la kutosha, jeshi la Mungu, jeshi la Mungu. Waliokwisha kushika waendelee kumshukuru Mungu, waendelee kumshukuru Mungu. Sio unakaa, mwambie Mungu tayari, asante. Mwambie Mungu umenifungua leo. Yes, funguka, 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 funguka. Haraka, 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 tembea, tembea haraka, funguka, funguka ndoa yako, funguka tumbo lako, funguka, funguka. Ufunguo wa Daudi ndio huo. Yes, nafungua madeni yaliyokutesa, nafungua madeni, nafungua madeni, nafungua madeni yaliyokutesa. Yes, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Yes, yes. Nafungua maneno yaliyokuteka, yaliyouteka moyo wako. Nafungua maneno yote, natoa uchafu wote katika jina la Yesu Kristo. Nafungua imani yako ianze kuamini, ianze kuamini. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Nafungua familia yote, nafungua ukoo wote. Yes, yes. Ukiwa kawaida, ufunguo unakuwa kawaida. Ukiwa kawaida, ufunguo unakuwa kawaida. Holy Spirit, Holy Spirit. Yes. Fungua watu wote, fungua wote. The mighty name of Jesus. Nafungua ujenzi, nafungua ofisi, na kufungulia ofisi nyingine, nafungua wafadhili, nafungua kiwanda, kiwanda, nafungua kiwanda, nafungua mifugo yako, nafungua watoto, nafungua wazazi, nafungua kila eneo, nafungua katika jina la Yesu. Nafungua, nafungua, nafungua. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Nashika miguu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Holy Spirit, Holy Spirit. Nafungua kiwanda na kununulia kiwanja kingine, kuwa na maono ya kiwanja kingine, kuwa na maono ya nyumba nyingine, kuwa na maono ya gari lingine, na kufungulia kibali kwa waajiri wako, na kupa kibali kwa tajiri, na kupa kibali kwa mkuu wa nchi, na kupa kibali, na kupa kibali, na kupa kibali, na kupa kibali. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea uponyaji, Pokea uponyaji. Nafungua wagonjwa, nafungua wagonjwa, nafungua magonjwa ya hatari, magonjwa makubwa, magonjwa makubwa. Nafungua magonjwa. Shasha. Umeshika. Pokea. Receive it. Receive it. Nafungua viwanda. Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako juu. Baba, ninakusihi. Umeniita nyakati hizi. Umenipa mafunuo. Nyakati hizi ni nyakati za hatari. Baba, ninapeleka ufunguo kila mahali. Napeleka malaika wenye nguvu. Napeleka jeshi nyumbani kwenu. Sikilizia vumbi litakavyotimuka. Sikilizia vumbi litakavyotimuka. Hey! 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 Sikiliza vumbi linatimka. Makaburi yanakosa mwelekeo. Hey, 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 hey. Mabibi, angalia, kuna watu wanakula nyama. Kuna watu wanachanjwa usiku. Kuna watu wanachanjwa. Nashika miguu, nashika miguu yako. Kuna watu wanachanjwa usiku kucha. Come on, na kuna mtu atakaweza kukimbia. Navunja miguu, navunja miguu, navunja miguu. Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Kuna watu wameteswa, kuna watu wameteswa. Ninatuma jeshi. Inua mikono yako juu. Natuma jeshi kwenda kudai haki yako. Natuma jeshi kwenda kudai amani yako. Natuma jeshi kudai nafasi ya watoto wako. Angalia, unakaa kawaida, watoto wanateseka. Natuma jeshi, natuma jeshi. Sema, natuma jeshi kwenda kudai haki, kudai haki yangu mahali imefichwa. Naenda kwenye makaburi yenu, naenda kwenye makaburi ya babu yako ambayo hujawahi kufika. Naenda kwa bibi yako ambako kuna vitu vimewekwa. Ninakwenda nyuma ya nyumba, kwenye visuguu, kwenye visuguu, kwenye visuguu. Nashika miguu yako, nashika miguu, nashika miguu yako kwenye visuguu, kwenye mawe yote yaliyowekwa damu, mawe yote yaliyowekewa damu, kafara zote zilizowahi kutolewa kwa ajili yako. Waganga wote mahali waliko wameshika jina lako, ninawagusa, ninawagusa. Natuma, natuma mahali wamezika ndoa yako, mahali wamezika ndoa. Come on, come on. Nafungua, nalazimisha, nalazimisha. Mahali wamefunga kipaji chako, nashika miguu yako. Mahali wamefunga kipaji, mahali wametundika kipaji chako. Kuna watu wana vipaji vimetundikwa. Sema, vipaji vya watoto wangu mahali wametundika, viachie. Haujasema kwa nguvu, viachie. Namtaka mtoto wangu akiwa waziri. Mahali wametundika majina ya watoto. Hey, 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 hey. Nguvu ya Mungu inakwenda, vumbi linatimka. Kuna watu mnapita kwenye majaribu ya moto. Kuna watu mnapita kwenye majaribu ya moto. Amueni kutoka sasa. Amua kutoka. Amua kutoka. Kuna mtu anapita kwenye madeni. Kuna mtu anapita kwenye madeni. Kuna mtu anapita kwenye madeni. Roho Mtakatifu, ninakwenda kukamata. Ninapeleka moto. Kuna mtu haki yake imezuiliwa. Haki yako imezuiliwa. Haki yako imezuiliwa. Hebu sema haki yangu. Kuna mahali imefinywa. Sema shetani, natuma jeshi, achia kizazi changu. Haujamwambia vizuri, haujaamini. Achia kizazi cha baba.
Kizazi cha mama, achia. Sema mafarakano. Haujasema mafarakano kwenye familia. Sema achia amani. Hujasema, haujasema. Achia pesa. Hebu sema naenda kwenye kaburi. Nyamaza hapo, naenda kwenye kaburi mahali wameficha sanduku lako. Kama utaamini utasikia unalipuka. Naenda mahali walikoficha fedha yako. Moto! Ninakwenda mahali wameficha majina. Ninakwenda mahali wamefichwa watu, wamekuwa wagonjwa wote. Familia inakuwa wagonjwa. Kwa jina la Yesu. Afya! Afya! Nashika miguu. Nashika miguu. Roho za kukata tamaa. Mahali watu wametundikwa. Sema majina yaliyotundikwa kwenye nyumba ya matope. Sema natoa majina yangu. Sema Lucifer, kazi unazozifanya leo na kubomoa. Sema majeshi ya Mungu. Sema hao wanakuja, wanakwenda kudai. Kuna familia inadaiwa